أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Katika kumalizia sababu zinazochangia ufisadi au baadhi ya sababu, sio sababu zote, tumeona na nimependa zaidi kutilia mkazo katika sehemu tatu za kimsingi: sehemu ya kifikra na ya kimaarifa au ya kiimani na kiitikadi, ambao mabadiliko yoyote kwa mwanadamu msingi wake waanda kwenye fikra zake. Sawa, tukitaka kumbadilisha mwanadamu awe mwema, kumtoa katika maovu, ni lazima mwanzo tuanze kumbadilisha fikra zake. Kutukua silaha yoyote kumpa mwanadamu ambaye bado fikra zake hazijabadilika ni kutukua silaha kuitia katika mkono muovu. Na ndio utaona leo Waarabu walikuwa maskini, walikuwa maskini sana, hususan Maka na Madina, Hijaz. Ukisoma tarikhi ya Hijaz, kipindi kile cha kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, walikuwa maskini. Walikuweko matajiri baadhi na wakishiriki katika zile biashara zilizoitwa biashara za saif na nini, rihlata shitai wa saif, wakenda Yaman na Sham, lakini chini jamii ilikuwa taabani. Lakini Waarabu wale walipotaka kubadilishwa, Mwenyezi Mungu hakuwapekea uchumi, hakuwapekea rasilimali, kwa sababu rasilimali ingetiwa mikononi wakati ule kwa watu wale walokuwa na akili ya jahilia, itikadi za jahilia, yangekuwa hayana maana.
Lakini angalia walipobadilishwa fikra zao, itikadi zao, imani zao, wakapewa maarifa, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mabadiliko waliyofanya yalikuwa makubwa sana. Jana naona klipu, ingawa mambo ya mitandaoni si mambo ya kuaminika na kuyafanya ni reference, lakini nimeona kama ni documentary imefanywa ya kuhusu Mauritius ambayo ni katika nchi ya Afrika. Ajabu mambo ambayo pengine mnaweza mkayafuatilia zaidi. Hawana rasilimali zozote za kimaumbile hivyo, yani hakuna patroli. Kitu kikubwa wanachokitegemea wenyewe, wanasema wanategemea ukulima, utalii na mwanadamu, ndo rasilimali yao. Huduma wanazotoa kwa raia wao ghariba ajibu. Na hii ni kitu ambacho tutaka tuendelee kukisoma, tukitoka hapa twende tukakifuatilia. Elimu ni bure, si bure ya Kenya ya kuhadaana. Elimu ni bure mpaka kugraduate mwanafunzi university, bure bure bure. Hakuna ruhusa ya kuanzisha taasisi yoyote ya kielimu kulipisha watu. Ba yule mwenye kuandika ripoti asema kwanza huwa ushakata corruption ya kwenye elimu. Hakuna corruption kwenye education, kwa sababu corruption zote leo zilizoko kwenye education ni competition ambayo haieleweki. Sasa leo wewe wafanya competition kwa sababu upate wanafunzi wengi, kwa sababu upate pesa nyingi. Ili upate wanafunzi wengi, siku zote katika biashara ni product yako iwe vipi. Kwa hivyo kila wewe ukionyesha result mzuri utapata wanafunzi wengi. Ukipata wanafunzi wengi ndio utapata pesa. Sasa corruption yaanza hapo. Sasa unapofunga mlango wa watu kufanya biashara, kufanya elimu ni biashara, hata katika Uislamu elimu haifai kuwa ni biashara. Unapofungua mlango kwamba elimu ni biashara, ushafungua mlango kwamba ni corruption. Matibabu, sekta mbili hizi leo ndo watu wanatengeneza milioni za pesa. Nataka mjue habari hizo. Sekta ya education na sekta ya nini? Ya afya. Leo wewe waingia hospitali ukitoka nusu milioni, waingia hospitali ukitoka milioni, waingia hospitali ukitoka milioni 2. Watu wamefilisika, wameata mali yao yote ndani ya hospitali. Na kwa sababu mwili wa mwanadamu, afya ya mwanadamu imefanywa ni bidhaa katika soko ya biashara. Moreshi asema matibabu aina yoyote, hata zile operation kubwa za moyo ambazo za kosti pesa nyingi zimekuwa covered na nini? Na serikali. Kwa hivyo hakuna nafasi ya watu kufungua sehemu za kutoza watu senti. Pamoja na kwamba serikali kipato chake haitoi patroli, haina patroli, haina almasi, haina dhahabu. Kitu kikubwa wameshajiisha watu ni ukulima. Wanasema chakula kinachotoka pale kinalisha nchi nyingi sana. Ukulima, utalii, kisha wasema na wameinvest kwa mwanadamu, kwa kumuelimisha mwanadamu, kwa kumtumia mwanadamu, kuwa mchapakazi mwanadamu. Hii ikimaanisha kitu, yamaanisha pale naponena mimi. Waweza ukambadilisha mtu akili, ako kwenye jangwa, akalibadilisha jangwa na majiwe akafanya ndio utajiri wake. Wakati hujambadilisha mtu akili na itikadi na fikra, dhahabu na patroli mbele yake ataombewa msaada. Hii ndio fikra muhimu sana, na ndio nikatilia mkazo sana katika msingi huu.
Msingi wa pili ambalo nimeutilia mkazo sana ni msingi wa baada ya imani na itikadi, ni msingi wa kiakhlaq, kwa sababu mambo mingi leo yanayoendelea ni ukosefu wa ubinadamu. Ninapozungumza akhlaq, nazungumza ubinadamu, kuna kitu kingine. Akhlaq waweza kuandika yusawi insania. Asokuwa na akhlaq hana ubinadamu. Mwenye ubinadamu lazima awe na akhlaq. Ubinadamu nini? Ubinadamu ni huruma, ubinadamu ni ukweli, ubinadamu ni uaminifu, ubinadamu ni kujitolea, ubinadamu ni kusaidia. Ubinadamu, zile akhlaq zote ukizikusanya pamoja ndio utaziita nini? Ubinadamu. Watu hawana ubinadamu leo. Angalia tu wewe walipounda mtu aje akuundie maradhi kwa sababu ya kutafuta pesa. Mwanadamu amesikilia hadi hii, ayatengeneze maradhi ambao yataua mamilioni ya watu, ayasambaze kwa watu, yaue watu kwa min ajili yeye apate kutengeneza soko ya kuuza dawa. Na huyu mwanadamu anafanya mambo haya huitwa ni mwanadamu mutahadhir, amestaharabika. Kwa mzungumza mtu kama Bill Gates, multimillionaire wa ulimwengu, na anazo huku, ana taasisi za mayatima, ana taasisi sijui za wenye ndaa na nini, lakini ukiangalia katika corruption ya corona na vaccination, ana mkono mkubwa sana katika skandali ile. Juzi zombo za habari za Muhuja akakataa kujibu masuala mazito mazito. Ule mwandishi wa habari amwambia imegundulika kwamba hizi zote vaccination zilikuwa ni drama, hakuna chochote ambacho kitaweza kumlinda mtu na corona. Wajibu nini ulimwengu? Kwa sababu wewe ni muhusika katika mambo haya. Akasukuma mic za zombo za habari akapita, hataki kujibu. Sasa hawa ni watu huitwa ndio ati mithali yetu, ndio kielelezo chetu, watu namna hii. Ebola mleo research zasema mpaka ukimwi umeundwa katika kutengeneza, kwa sababu ukosefu wa ubinadamu. Leo anapoingia mgonjwa hospitali, daktari hataki kujua huyu anazo hana, basi ni ameona kwamba simandia jamaa kwamba siku hizi ukienda hospitali umekwenda kitindioni, umeshapekwa wapi? Kitindioni. Sasa hukuzulia, kama huna hukuengeza. Mtu ayuo shortcut tu moja kwa moja, huyu maradhi yake ni haya, utapimwa zipimo zote mwanzo, kwa sababu kila mashine, kila mwenye mashine atengeneze senti zake mwanzo. Fikiri haina haja ya kuyazungumza mambo yaliyoko mahospitalini leo, watu wote wamewafika hapa. Afya ya mwanadamu imefanywa ni bidhaa katika soko. Ni nini sababu? Ukiuliza ni nini, mtu hakusoma, amesoma. Huyu mtu hana elimu, anayo elimu. Kilichokosekana ni nini hapa? Akhlaq. Na yaenda leo ikiwa baadhi ya zitu zimohuwa ni mambo ya kawaida. Leo ukitokuwa mwizi katika jamii hii, wewe ni mpumbavu. Hatari hii. Utasikia watu kwambia, mwangalie fulani alivyofeli. Alifeli vipi? Ule alikuwa kadhaa, alikuwa kadhaa, ana nini leo? Ana nyumba ngapi? Ana ardhi ngapi? Imekuwa wewe kutojepa na kutokuwa nazo ndio aibu.
Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha wizi kwetu umekuwa ni kitu cha sifa, kwa sababu tumepelekwa kwenye mada. Anacho, hataki kujua anacho amekipata vipi. Na wafisadi kama kina Firaun. Firauni huku alikiua, huku akiea mayatima. Tuangalie vizuri sana. Firauni yule yule ambaye kwamba alotoa oda ya kuuliwa kila kijana mwanamume azaliwao, huku nyumbani alikiea yatima, akiamkuliwa Nabii Allahi Musa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa yule yule yatima alomuyea, ndio asili ya mapinduzi yake na kumalizwa kwake. Huku wapora mali ya umma, huku kwa jengwa misikiti, huku kwafanywa kadhaa. Hizi ni pazia ambazo tunataka tuwe na hadhari nazo, zinazowekwa katika kufinika na kustiri ufisadi. Akhlaqi. Kitu cha tatu cha kimsingi ni utamaduni. Watu ni muhimu wabadilishwe fikra katika kupambana na ufisadi. Sababu zote zatokana na sababu za kifikra. Watu ni lazima wabadilishwe maadili yao, akhlaqi zao, kwa sababu sababu zote zinazosababisha msingi wake baada ya fikra ni akhlaq. Akhlaqi zimekosekana, hususan ubinadamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni kielelezo kwetu, alinena iye Mtume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akinena maneno yake hunena kwa mipango mpaka uyaangalie vizuri sana, kwa sababu ni sehemu katika wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anena innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Hii hadithi twaisoma mara kwa mara, nitaka kidogo tusimame nayo dakika mbili tatu leo katika kubuni msingi. Innama, kiweke kipande cha kwanza, bu'ithtu kipande cha pili, liutammima kipande cha tatu, makarima al-akhlaqi kipande cha nne. Suala, Mwenyezi Mungu au kabla ya Mwenyezi Mungu, mwanadamu yoyote mwenye akili yake na busara hafanyi jambo bila ya lengo. Hafanyi jambo bila ya lengo. Mwanadamu yoyote, hasa liwapo jambo lenyewe ni kubwa, lina gharama kubwa na la gharimu kiasi kikubwa. Na alipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hakim, ni alim, ni qadir, hakuna upuzi katika saha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapofanya jambo kuna hikma, kuna malengo, na hakuna jambo kubwa baada ya kuumba. La kwanza ni kuumba. Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu wote ulivyo mkubwa, kuna lengo. Pili, baada ya kuumba ni kutumiliza mitumi na kuteremsha zitabu. Ni jambo limegharimu. Watu wametawanya damu zao, watu wamepoteza familia zao kwa minajili ya kusimamisha ujumbe wa kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni nini? Mtume sallallahu alaihi wa sallam aufupisha ujumbe wote aliotumwa nao kwa adatu hasrin. Hii ni innama katika lugha ya Kiarabu huitwa adatu hasrin au adatu qasrin, yafunga, yani hakuna lingine isipokuwa ni hili pekee. Ndio maana yake unaposema innama jitu liafala kadha, mimi nimekuya, sitaki jambo lingine lolote, kazi yangu ni hili tu, nimekuja kufanya hili tu. Kwa ila Mtume aweza kunena buithtu liutammima makarima al-akhlaq bila ya kuweka innama, Nimetumilizwa kutimiza maadili mema. Ingelikuwa ni moya katika malengo, yani si peke yake, kuna na mengine, lakini amekuja akafunga kanena innama, na ndio kile Kiswahili twafasiri innama, hakika si lingine, yani hakuingia jambo lingine. Innama buithtu, hakika nimetumilizwa si kwa jambo lingine isipokuwa nini? Liutammima makarimal akhlaq, nitimize maadili mema. Hapa pia kuna masomo tutaka tusome. Kutimiza, unapomwambia mtu bwana, nakuomba na mimi shilingi 10 nitimize 100 nipate kununua mkate, au nitimizia na mimi nipate nauli. Kwa kila aelewao Kiswahili ibara hii ataelewa kwamba huyu alikuwa nacho lakini hakiyatimu. Walikuwa wataka kununua mkate, mkate shilingi 100, ulikuwa nazo wewe 70, ndio umwambie mtu ntimizia nami 100 ninunue mkate. Wa ila huwezi kumwambia mtu nitimizia, huna ndururu, utamwambia nipa moja kwa moja. Kwa hivyo Mtume anapotuambia mimi sikuya kuweta maadili, mimi nimekuya kutimiza maadili. Kwa hivyo inamaanisha pali kuweko maadili yako wapi? Narudi kwenye nukta yangu ya kwanza, usuli na asili ya maadili ni ubinadamu. Panapokuwa na ubinadamu, maadili yako hayataki wahi. Na ndio utaona katika mataifa yote, hata jahilia, kabla hajatumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uovu wote uliokuweko, lakini makafiri wale, wapumbavu wale walikuwa wakiabudu masanamu, walikuwa wana maadili wakiheshimu: ukweli, uaminifu, ushujaa, ukarimu. Mwarabu alikuwa mkarimu. Hatim hakuwa Muislamu. Hatim Tai wakati ule alipotinda ngamia wake, kumekwenda farasi wake, kumekwenda wageni, hana tena cha kuwakirimu, ambakiwa na farasi wake wa kumpanda, akamtinda akawakirimu wageni. Mpaka leo kwa Waarabu mfano wa ukarimu hupigiwa nani? Hatim Tai, na alikuwa si Muislamu wakati ule. Kuna watu walikuwa mashujaa na hupigiwa mfano kwenye ushujaa kama Amru bin Abdi Udi, pamoja na ukafiri wake na nini, na akatoka kupambana na Uislamu, lakini watu wote wakiri kwamba huyu alikuwa ni nani? Ni shujaa, kwa sababu shujaa ni qima insania, ukarimu ni qima insania, uaminifu ni qima. Waarabu walikimwambia Mtume as-sadiqul kabla ya Uislamu. Na ndani ya Maka, si kwamba ni peke yake, ndani ya Maka kulikuweko watu waaminifu wakati wa jahilia, watu walikuwa wakijua amana zetu weka kwa watu hao. Nini nataka kunena? Unapoona uporomokaji wa maadili, tafuta katika uporomokaji wa ubinadamu, na hii ni katika methodi za taka kufanyiwa research sana. Mtu amezoporomoka maadili, amekosa ubinadamu, ni lazima mwanzo arudishiwe ubinadamu. Hisi ya ubinadamu imekosekana kabla ya kumpa dini. Ndio kuna wataalamu leo, ingawa ina utata sana hii ibara, baada ya 2011 kutokea haya ya mkuli wao mapinduzi ya Kiarabu Rabiul Arabi, na kukatokea kupitia harakati zile magengi tungu mzima ya kigaidi ambayo yalisababisha kiasi kikubwa kuchafua sura ya Uislamu, kwa sababu ilikuwa sura iliyoko usoni ni sura ya kukosa ubinadamu. Kuna baadhi ya mashekhe walioko hai leo wamekuja na harakati hunena al-insaniyatu qabla al-islam, Maarufu ni msamiati siku hizi, al-insaniyatu qabla al-islam, ubinadamu kabla ya Uislamu. Ingawa ibara ina tashwish, ibara ina tashwish. Ni kama watu waweza kuja kauliza, ukiniambia ustadhi ubinadamu kabla ya Uislamu, kwani hunu Uislamu hauna ubinadamu? Yani hizi ni vitu viwili tofauti. Sidhani kama wao walikuwa wakusudia hivyo, na si watu wapumbavu kiasi hiko. Pengine ibara tu haikuwasaidia ulimi wao, lakini kitu wanachotaka kwanza, tuanzeni kumjenga upya mwanadamu kabla ya kujenga dini kwa maana ya utekelezaji wa kiibada. Si dini kwa maana yake pana inaoshika pia nafasi ya ubinadamu. Mimi siku moja nimenena, ingawa pia niko tayari tu watu wanikosoe waangalie zaidi, kwa sababu sijawa na uwezo kiasi hiko, lakini naomba pia na nyinyi mwende mkafikirie baadaye. Isomeni Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho. Toa kila aya ilomsifu Mtume, kila aya idaiwao humsifu nani? Humsifu Mtume, iweke kando. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum wama arsalnaka wa innaka la ala. Endelea, kila aya uipatayo ambayo huambiwa humsifiwa Mtume, umepata aya 20, umepata 30, umepata 50, ziweke kwanza, ziweke pani moja mwanzo. Ukimaliza zianalyze zile aya 50, angalia kila aya inaomsifu Mtume kuhusu ibada alizokuwa akizifanya, iweke kando, na kila aya iliyokuwa ikimsifu Mtume kuhusu ubinadamu wake na maadili yake ziweke kando, kisha nipe asilimia. Niambie aya zilizokuja kumsifu Mtume katika ubinadamu wake, tabia zake ni asilimia kadhaa, na aya zilizomsifu Mtume katika kuswali sana kwake, katika kufunga sana kwake, katika kadhaa ni asilimia kadhaa. Kisha uniambie ubinadamu wa Mtume ulidhihirishwa kwenye yapi haya mawili? Nafikiri hakuna kwenye Qur'ani mahala Mtume kwa kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kumsifu Mtume ibada zake, isipokuwa kumwamrisha afanye ibada. Nataka msitanganye vitu hizi viwili. Kuna kumueleza, iko katika suratu Al-Muzammil mathalan, alipomwambia ile ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan. Amemweleza ibada yake ya usiku, lakini aya ukiitaamali haiko kwenye siyaki ya kumsifu Mtume tabia zake, mwenendo wake, ibada yake. Aya iko kwenye siyaki ya kumpa mwongozo wa kufanya afanye nini usiku. Kwa hivyo haingii katika aya zilizosifu. Anamwambia qumi laila, lakini hatakuwa na mimi. Laqad jaakum rasulun min, sifa ya kwanza min anfusikum. Nini maana min anfusikum? Ndio hii misamiati iliyoko leo, kiongozi atakazaliwe mashinani, asiletwe kwa parachuti. Ndio hiyo min anfusikum. Min anfusikum ndio ile utaona laqad ba'atha fil ummi rasulan minhum, na wao alikiishi na wao, akitembea na wao, akiketi ndaa na wao, akipanda ngamia na wao, akipanda farasi na wao, yani atokamana na shab. Laqad jaakum rasul, katika sifa ya kwanza ya mtume ni kwamba yeye minal umma, sio minal muslimin, minal umma. Kwa hivyo ule umma kwa waliomo ndani, kwa mushirikina, Mtume alikihisi wote wale ni watu wangu, likimuuma linalowauma. Na ndio mpaka aya iliteremka ikamkanya, yamwambia ya Rasulullah, Mtume alikuwa usiku akikesha kwa kulia na huzuni, sio kusomea halbadiri mampingao, Sio kuwaapiza wampingao, kuwaombea Mungu waongoke. Sisi leo Waislamu kwa Waislamu tukiteta mara utindiana kondoo mweusi. Tumi Abu Lahabi yote alikuwa akimfanya, Abu Jahali yote alikuwa akimfanya, Mughira na kina Walid yote, yeye haketi kuwapiza, aliketi kuomba Mungu na akijilaumu, akinena, mimi kuna mahala nimefeli, akijekeza chanda, mimi kuna mahala nimefeli. Kwa nini nimeshindwa mpaka sasa kumuongoza Abu Lahabi? Kwa nini nimeshindwa mpaka sasa kumuongoza Abu Jahali? Mpaka Mtume Mwenyezi Mungu akamteremshia aya akamwambia, sasa umeupata maradhi wewe, umehujiangamiza wewe, utapata maradhi ya moyo sasa. Ndo akamwambia katika Suratul Kahfi, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Wewe humokurubia kuiangamiza nafsi yako kwa sababu hawa hawataki kuamini, kwa masikitiko, kwa huruma. Hiyo ndio min anfusikum. Katika hadithi asema, mfano wangu mimi na nyinyi ni kama mfano wa pandi na moto. Mimi nimeukingiwiza nikezie kwenye moto, huwakinga musingie. Nyinyi huruka mkifanya nini? Mkirusha kwenye moto. Mi hujaribu kuwatatua musingie kwenye moto. Yani hamu yangu ni musingie motoni. Sasa unapoona leo kiongozi wa Kiislamu, mwakilishi wa Mtume, anabidii kupunguza watu peponi kuwapeka motoni, ambao Mtume bidii yake ilikuwa ni kuongeza watu wapi? Peponi. Jamanini, bidii ya Mtume si watu wengi wende motoni. Yeye hakuya kuwa ni sababu ya kutia watu motoni, yeye amekuya ni sababu ya kupeka watu wapi? Peponi. Na alikuwa kila akiamka asubuhi akiona watu wa peponi huongezeka, yeye ndio furaha yake. Lakini leo tuangalieni sisi, hamu yetu nkutia na motoni. Na kama kwamba mimi nafikiri kuna mushkil pangine watakaosahihishe, kana kwamba sisi tuwaona pepo itayaa na kila tukipunguza watu ni advantage kwetu. Pengine kuna baadhi ya watu wanafikira hizi, yani ni kama mfano wa karamu, jamaa yua mahala kumepikwa chakula cha watu 1000, akiangalia yao watu 2000 3000, utafanya nini? Kila wakipungua ni uzuri, chakula kitatutosha. Wa jannatin ardhuha samawat, pepo ni kubwa jamani, hakuna atakayeaza, wala mtu akia peponi hatakupunguzia nafasi yako wewe kabisa. Lakini ukiwa ukimwona mtu una hamu ya kupeka watu motoni, huyo laisa minhum, si katika wao, kwa sababu kama ni katika wao hangekuwa na hamu watu wake wangie motoni. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, nyinyi mkimpinga asikia utungu sana, usikia huzuni sana. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na mwisho akakhatimisha Mtume Mwenyezi Mungu akanena wa innaka la'ala. Kwenye elimu aliambiwa wama utitu min alilmi, akaambiwa akiomba dua anene rabbi zidni, lakini hakuambiwa rabbi zidni khuluqan. Khuluqan ilibidi apewe yote, khuluq ilibidi apewe yote. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hakumwambia wa innaka la'ala ilmin adhim, alimwambia khuluq. Hunu ni mfano mataka muangalie sana. Mwaka jana pia nilizungumza mfano mmoja, kuna doktori mmoja amefanya research asema Qur'ani nzima aya za ibada ni 500, ambao sijui ni asilimia ndogo sana. Ukiifanya fanya 500 katika aya zote za Qur'ani za kupata hata ni asilimia 5. Kisha akasema angalia aya za akhlaqi ni asilimia ngapi kwenye Qur'ani.
Hapa ndipo Waislamu tumepotea jamanini, na mimi napenda sana kuyakariri maneno haya, msinichoke, kwa sababu tulipopotea ni hapa. Akhlaqi za Kiislamu hatunazo, ni nguo za Kiislamu na sala makakwa. Sala haziwezi kubadilisha jamii kama sala haitozalisha maadili ya maisha ya kijamii. Ina maana gani mimi husali nikiruka mlango kwenye sala yangu wailun lilmutaffifin hujepea watu mizani? Ina maana gani? Humuhada ule, humnyang'anya ule, hukosana na ule, humsengenya ule, hufanya lile. Ina maana gani? Leo hii wakaja na hii fikra al-insaniyatu qabla al-islam. Islam huna bimaana qabla al-ibadat, mimi ninavyofahamu mimi, yani tutilie maanani zaidi masala ya maadili kuliko masala ya ibadati. Kwanza watu wajengwe maadili. Naam, ibadati zitumike kama chombo cha kujenga maadili. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, innama bu'ithtu liutammima makari. Ndio Mtume akaja akasema maadili yamo ndani ya ubinadamu wenu, mkiurudisha ubinadamu wenu mtapata maadili, hayataki aya wala hadithi, lakini mwanzo kuweni wanadamu, hisi ya ubinadamu. Kisha akatumia neno makarim al akhlaq. Pia nimewahi kuambia siku moja, kuna mwanachuoni akauliza kuna tofauti gani baina makarimil akhlaqi na mahasinil akhlaq? Akanena yeye wal uhdatu alayhi, wala ni mambo yatakabathi haya, na mnukuu mimi. Akanena mahasinul akhlaq ni ile in ahsanta ilayya ahsantu ilaika, ukinifanyia wema takufanyia wema, yani tabia za biashara, twafanya kwa sababu umefanya na kufanyia kwa sababu umenifanyia. Nimekuja kukuzika kwa sababu ulikuja kunizika, nimekuetea kwa sababu ulinietea. Kadha. Hizi ni tabia mzuri, si mbaya, lakini bado zikaliko na interest ndani, zina masalih. Na kukiwa na masalih, yale masalih waweza kuona ni madogo, yakidevelop yatatukosesha ubinadamu. Ndio hii ulimwengu wa leo interest zimekuwa kubwa sana. Ndio ile mtu, nionyeshe mfano wa mahasinul akhlaq. Mtu atembea barabarani amuona mama mtu mzima mathalan, ama kijana barobaro, ameamua hataki kuangusha uso wake na kupoteza ubinadamu wake, ameamua kufanya kazi, kula kwa jasho lake. Hana la kufanya, ameamua kuketi na zitu kuzanya barabarani, zichache alizopata, hankachifu, ndizi, mai ya kunywa, mineral water. Ameamua, amechika tupa 4 5, ametia kwenye mfuko, huzanya. Dukani huzanya shilingi 20 ile ndogo, yeye huzanya shilingi 25 apate shilingi 5. Ni kitu kizuri ama si kitu kizuri? Ni bora kuliko kuomba ama si bora? Haya, sasa tuangalieni sisi tunapokuja na makarimul akhlaq na mahasinul akhlaq katika kuamiliana na huyu mtu. Umetoka utokako wewe, umekuja wataka mai pale, na una hakika huyu alikuwa leo badala ya kunisimamisha kunizanyia mai, angenisimamisha kuniomba, lakini amenisimamisha kunizanyia mai. Ukaanza negotiation, sio shilingi ngapi? Nataka afanye 23, afanye 22. Ukangangana naye, ukangangana naye mpaka ukahakikisha hukumpa zile azitakazo. Sawa, mpaka hapo ukatukua mai, ukaingia hoteli kula fakhri ya hoteli. Mtu sasa wewe umekwenda umenunua mai ndiani mbeo, umepiga break, umeingia kwenye hoteli, umeetewa za kula mpaka umemaliza. Ukiondoka umemwatia zawadi weta shilingi 100. Sijui mmenielewa jamani nini? Ule weta ulompa shilingi 100, ile kazi aifanyayo ana mshahara wake, si kwamba amekufanyia ni huduma. Ule hatoi huduma pale, si huduma zile. Ule pia naye uko kazini.
Lakini kwa sababu wewe umeinukia kwenye mila, wataka kujionesha mbele za watu kwamba ukiingia hoteli lazima uwate nini? Keep change, wenyewe kwambia, sio? Hukuona uzito mia ile kumwatia mtu mwenye mshahara wake, lakini huku umeng'ang'ana kumpokonya shilingi 5 huyu anayejaribu kutaka kufanya kazi. Wangapi katika sisi hufanya mambo haya? Azanya hindi kisuke, yeye amenunua shilingi 10 kwa jumla, amekuwa amelichoma pale, hulizanya shilingi 20, 25. Wewe kama una uwezo, mimi sisemi watu wote, wewe kama una uwezo mwambie mimi nitanunua kwa 50 kuku nikupe moyo, nimefurahi kukuona ufanya hii kazi. Ni barobaro wangapi wako barabarani huomba hawataki kufanya kazi na nguvu zao nani, lakini nimekuona wewe umeanza mradi, umeweka nini, umevunda utu wako, hukujali kuambia wewe huzanya zisuke barabarani, maanake kuna hizi ndio tumaliza sisi. Hukujali kuambia wewe huzanya magazeti barabarani, hukujali kwamba wewe huzanya mai barabarani. Mimi nitakupa kwa 50, tupa moja shilingi 25, mimi nitainunua tupa shilingi 50. Hizi engeza, kesho rasilimali yako iwe kubwa, badala ya kuwa na tupa 10 uwe na tupa ngapi? 20. Si ndivyo inavyotakikana? Asi tutakumpokonya na ile 20, kwa sababu pale huna interest. Sasa kweli ile shilingi 100 ulioitoa kule ni sadaka? Ha? Ile shilingi 100 uliotoa kule itakuwa ni katika makarimul akhlaq ama itakuwa ni katika mahasinul akhlaq? Kwa sababu umempa ule weta, pengine una meza waipenda, kila ukienda ukishikia, pengine hukufanyia haraka chakula chako ikafanya nini, kikaletwa, ambao hiyo pia ni katika sampuli ya corruption. Mara nyingine sisemi zote usitoe, maana kuna mtu juzi amenipigia simu ameniambia, ustadhi, sisi twapenda kwenda mahoteli na tukaenda wale maweta hutupa huduma mzuri na sisi huwapa pesa. Kamwambia ikiwa ni bakshishi mzuri, lakini ikiwa ni akupe huduma tofauti na anavyowapa huduma watu wengine kama inavyomtaka kazi yake, hiyo yaweza kuwa ni aina ya nini? Ya corruption. Kuna watu wajua, mimi hupata tip meza ile, sahani itakuja na nyama nyingi, ama itakuja mzito zaidi, ama supu litaya bakuli zaidi, kwa sababu ajua kwenye meza ile mimi nikimaliza nina shilingi 100, nikimaliza nina shilingi 200. Hiyo ni aina ya corruption, ni katika ufisadi. Lakini ninapopata mimi ni hapa jamani, makarimul akhlaqi ni kuilelea jamii kuweza kufanyiana mambo mema na tabia mzuri bila ya kutarajia mbadala. Ndio ile Mtume alitena antaqta antusila man qata'ak, umuunge aliyokukata, umpe asiyekupa. Hizo ndio akhlaq na thakafa. Sasa ukizikusanya hizi, mwisho tumalize leo, umebakisha dakika chache, na leo niko kwenye kufunga darasa na kufanya tu ufupisho. Ukikusanya fikra ya mtu, maadili ya mtu yanapotengenezwa, haya yaungana na chombo cha tatu, huankuliwa thakafa, utamaduni. Sababu ukiangalia kwa ufupi, ukijaribu, sikuweza kuyanena haya mambo, alikuwa niangie moya moya kwa upana, lakini wakati umemalizikia. Ukiangalia wanazuoni wanakuambia utamaduni watengenezwa na nini? Unaposema hunu ni utamaduni wa Waswahili, hunu ni utamaduni wa Waarabu, hunu ni utamaduni wa kina kadha, utamaduni ni nini? Ni ziungo gani zinazounda utamaduni? Angalia, ni uzuri sana, nitawataia mambo kama matano sita wameyataja haraka haraka. Wamekwambia kwanza, katika kiungo kinachounda utamaduni ni ad-dinu wal mu'taqadat, dini ya watu, itikadi, yani upande wa kwanza, upande wa kifikra nilozungumza mimi, ndio element ya kwanza, na ndio mimi nanena utamaduni wa Kiswahili elementi yake ya kwanza uliuunda ni nini? Ni Uislamu. Hakuna katika historia Mswahili hakuwa Muislamu wakati ni Mswahili. Hakukupatikana neno Mswahili isipokuwa lilikuwa liembetene na nini? Naam, utanambia asili zao kwa majina mengine. Mimi nataka muwe mahudari katika kuanalyze mambo na majina. Alipoitwa Mswahili, Alikuwa ni Muislamu. Na ndio utakuta sehemu kubwa ya utamaduni wetu ni Uislamu. Na lolote litakalokufanyika kwa jina la utamaduni wa Kiswahili dhidi ya Uislamu si utamaduni wa Kiswahili, lazima litolewe. Uswahili na Uislamu ni nyuso mbili zetu za shilingi moja. Ndio leo utakuta katika kazi kubwa wanaoyafanya hawa jamaa zetu wapinzani na makoloni ni kupokonya utamaduni wetu elementi ya dini. Tamalini sana, haya mambo marefu sana, katika maneno, katika baadhi ya misamiati, katika baadhi ya mithali. Tanaambia, lakini ustadhi, maneno, lugha naja hiyo katika element ya utamaduni. Ukipokonywa lugha huna utamaduni shekh. Chanda cha shahada, sio chanda cha shahada. Ukitokuwa Muislamu huwezi kuelewa msamiati huu. Takijuaje hiki ni chanda cha shahada? Nini maana ya chanda cha shahada? Chatokamana na asili ya nini? Dini ya Uislamu si dini ya Waarabu, lakini ni dini iliyoteremka kwa lugha ya Kiarabu. Napenda mtofautishe. Kama katiba ya Kenya si katiba ya Waingereza, imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kuna watu wana maswala mingi kuhusu mambo haya. Kwa ila kwa Kiswahili imeandayuzi. Lakini tangu huko nyuma ilikuwa bunge, katiba zote zungumzwa Kiingereza, na Kenya hakuna Mwingereza, watu wote wa Afrika. Lakini alikuwa hatuankulii Waingereza, wala hatuneni katiba hii ya Waingereza. Lakini leo fidhuli huyu atakuja atakwambia, wajua Qur'ani interemshwa kwa lugha ya Kiarabu, sisi ni Waafrika, haituhusu. Kwa hivyo hiyo dini ya nani? Ya Waarabu. Kwa hivyo na katiba ya Kenya itakuwa katiba ya nani? Ya Waingereza, si ya Wakenya. Dini ya Kiislamu imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, si ya Waarabu. Lakini lugha ya Kiarabu ni sehemu katika mandhumatu dini al-Islam. Kwa hivyo kunapokuwa na chembe chembe ya maneno ya Kiarabu katika lugha ya Kiswahili, inamaanisha mawasiliano ya utamaduni hunu na lugha ya dini yake. Sina Waarabu. Hapa nataka muwe mato sana. Tukijivunia sana kwamba sisi kuna maneno yana asili ya Kiarabu, hatupiganii kurudi Uarabuni. Sisi Waarabu jamani, hata tukaenda kule hatutaki tena. Ubaki kunena tu ule ni Muamani, ule ni Muyaman, ule ni kadhaa. Sawa? Sisi twapigana tusipokonywe element ambayo yatuunganisha sisi na lugha ya dini yetu, si lugha ya Waarabu. Ndio utakuta leo kutolewa maneno kwa na dhamana yadhmanu, maneno ya Kiarabu dhamin, umekuwa na washika dau sasa, si wadhamini tena, sio ulishika dau enda unalo wapi? Rashasha, bunduki, sio alikuitwa rashasha, ile machine gun. Siku hizi unena neno siwezi kulitamka hapa, manake maneno machafu mengine, unaiona kuna bunduki ya kadhaa. Yani neno la kujimai, neno la kufanya kitendo cha kujimai ndio kuna bunduki. Almuhimu tuondoshe rashasha wa hakadha. Kwa hivyo kinachounda utamaduni ni kwanza ni itikadi na dini. Pili wasema ni qiyam, wanaziita kizungu values. Qiyamu ni nini? Asema qiyam ni misingi fulani inayotumika na jamii katika kupambanua baina ya lifaalo na lisilofaa, baina ya lililo na aibu na lisokuwa na aibu. Kila jamii ina misingi yake. Ndio utawasikia pale watu wakijibizana na wa magharibi kwamba hamuwezi kutulazimisha kuyaona mambo kwa miwani zenu. Kwa nasoma makala wakati naandaa bahthi hii, kuna mmoja asema kuinua hiki chanda cha gumba hiki. Ukiona hiki chanda cha gumba, si iko ile design ya kusalimiana ile? Wajua kuna kwa baadhi ya watu ni matukano. Ni kama kumuonesha mtu chanda cha kati.
Nafikiri mmenielewa kinena chanda cha kati. Siwezi kufanya zitendo hizi hapa. Kuna baadhi ya watu kama Amerika, mkifanyana namna hii ni kusalimiana, yani vipi vipi hapo. Kuna baadhi ya nchi watu watakupiga shekh, ni kama umemuonesha mtu chanda cha kati. Sasa kwa nini kwa hawa likawa hili ntukano, kwa hawa likawa hili si nini? Si tukano? Ni tofauti ya qiyam. Kitu tunachoita aibu au si aibu. Angalia mtu leo, wewe kwetu ukaingia, tukaketi, tumeweka sinia karamuni, tumeketi watu watano, tumetia mkono sute kwa pamoja hula sinia, kwetu ni jambo la kawaida. Kuna watu ukitia mkono sahanini atainuka hali hayui kutanganya mkono kwenye chakula, ni qiyam. Na siko kwenye kunena zipi hufaa zipi hazifai, nifahamuni vizuri sana. Si kila qiyam za utamaduni zote sawa na zafaa zifuatwe. Nachotaka mimi, hufai kuzifanya zako wewe ndio bora, lazima tuzitumie sisi. Kwa nini wewe usitumie zetu? Na hii ndio globalization tunaopigana nayo leo. Globalization moja katika maana yake ni kufanya ulimwengu sio utawaliwe na system moja ya kisiasa, hiyo ni sehemu. Sio peke yake utawaliwe na system moja ya kiuchumi, hiyo ni sehemu, na uongozwe na kiamu moja. Yani analoliona Muamerika ni aibu na mtu na Kenya alione nini ni aibu. Analoliona Muamerika ni sawa na Mkenya. Hapa ndipo kuna matatizo. Kwa hivyo kwao mathala mtu kuwa shoga ni kawaida, kwetu si kawaida. Mbali na dini yani. Mbali na dini. Qiyam. Kwa hivyo qiyam ni zipimo za kila jamii wanazozitumia katika kukagua mambo na kupimia mambo, la usawa lisokuwa la usawa, la aibu lisokuwa la aibu. Hupatikana vipi hizi qiyam? Hizi qiyam ni mrundiko wa uundaji wa utamaduni, ikiwemo ndani dini. Ni zitu hukua polepole na hupotea polepole pia na hubadilika. Kuna qiyam za katika kusalimiana, katika kupanana mikono. Utakuta kila watu wana sampuli zao. Mathalan huku kwetu hakuna mazoea ya kupigana mabusu ya matavu. Sio? Huku kwetu hakuna mazoea haya ya kupigana makamama na kubusiana matavu, hata mwanamume kwa mwanamume. Huku kwetu ni assalamu alaikum, utapanana mkono, ikiwa ni mdogo kwa mtu mzima atambusu mkono. Kuna qiyam zake. Zingine zimeanza kuingia kwa yu. Na kuna qiyam za kila mahali. Utakuta kuna zitu zapotea. Zamani utakuta hapa mathalan tuko kwenye tausia, ikiadia kwenye ile sijui mpaka isikirie kwenye nini ndio utolewa udi na marashi. Astaghfirullah lilmu'minina wal. Ukiona watu wameinuka wakati si wake, yu hawaelewi qiyam za hapa mahali. Wajua siku hizi pia zimepotea hizi. Siku hizi vijana tunda tupa ya marashi wakatoka nayo tu. Ile al-Fatiha wa ma tayassara min al-Qur'ani al-azim rahimakumullah, jamaa wameinuka na udi. Huwa kuna mahala pake pa kutolewa ile. Ni katika qiyam. Ule mwenye kutia watu marashi kuna aina yake yafanyikao siku hizi mingi matusi. Siku hizi tamwona kijana amekuilia kusukumia marashi na nini hapo sasa taratibu shekhe hayatiwi na nini. Watu walikia na mkono mmoja ukaandika nyuma ya maungo, sio? Weka hapa mkono kisha ukamtilia mtu marashi. Haifanywi tu. Lakini zimepotea hiyo. Zimekuwa qiyam zapotea kidogo kidogo. Hizi ni katika qiyam, katika mambo yanayounda utamaduni ndugu zangu ni lugha. Watu hawana utamaduni bila lugha. Na ndio utakuta katika tatizo kubwa, lugha haifasiri lugha. Kwa nini ukanenwa maneno haya? Lugha haifasiri lugha, kwa sababu si kila neno liko kwenye lugha. Kuna maneno ya Waswahili watupu, hakuna mtu mwingine aweza kuyajua. Nenda kwenye kamusi zote za ulimwengu, kuna misuko ya lugha. Simande ule rafiki yangu, sikia jamaa kupita, hop, kuna twari gani hiyo? Haifasiri Kiswahili, Kiarabu. Ifahamike hivyo.
Haligonge. Kwa hiyo tukiuana sisi kwa sisi, sikia jamaa ameligonga hiyo. Kunani? Ukazia ujawishi pale Mkunguni tu. Hafasiri Kiingereza. Ndio siku moja tulipokuwa niliwahi kuwatolea kiswa hiki, tulikuwa pale Court Council kabla ya kuja ugatuzi, baada ya mapigano ya 2007. Kuna bwana mmoja kutoka huko juu alikuja ataka kuthibitisha sana kwamba yeye ni Muamu. Sema mimi nimezaliwa hapa, mimi nimesoma Lamu Secondary, sijui kadhaa, mimi kadhaa, kwa nini hamtaki niwe mbunge, kwa nini kadhaa? Angalia na kutukejeli. Ninyi ardhi mmepoa, mmeuza, sijui yao. Kapata nafasi ya kuzungumza mimi, katika kumjibu likanitoka kwamba hakuna koko liso, hakuna kitanda kiso kunguni wala koko liso mbu. Ananiambia eleza tuelewe. Kamwambia kama ni Muamu ushaelewa, na kama huyaelewa ni dalili kwamba wewe huyawa ni mtu wa huku. Sasa uziona mifano hizi tu kama hizi ni signs waziita wenyewe katika ilmu alhadhara wa thaqafa huziita rumuz, ni signs, signs fulani. Hapa waweza kupita mtu yao akapita kutoka pale kisha angalia akakufanya nini, shaelewa wewe kwamba naye umo tu sio? Yani kuna sign fulani ya kupiga ushi, sharti Mswahili ndo ataiua, sharti Mswahili. Mwingine atakwenda kwenye kamusi zote akazengee, hapati jamaa. Na pengine umetandikwa kibati cha kisasa. Hizi huitwa rumuz. Moja ni katika zitu zinazounda utamaduni wa watu. Mwisho nimalize, katika mambo yanayounda utamaduni wa watu ni aljamaliyat, au wanazoziita leo sanaa ama fani, nyimbo zao, mashairi yao, kazi za mikono zao, ambao minal asaf hizi zote zatumiwa leo kwamba ni chombo. Angalia mashairi yetu yalivyotumiwa kujenga itikadi, yalivyotumiwa kujenga akhlaqi, yalivyotumiwa kujenga utamaduni. Kila chombo katika utamaduni ni lazima kiwe kitarudi kujenga utamaduni. Hasikizani nyimbo hiyo. Siko kwenye kuzungumza hapa nyimbo ufaa ama hazifai, lakini sikizani, ni kubomoa maadili. Tutabanana hapo hapo, sisi tutafanya kadhaa. Yani ni kushajiisha zina, ni kushajiisha kutukua wake za watu, ni kushajiisha kushea kitanda. Lakini zile alikuwa ukisikia saa zote pamoja na mahaba na nini, lakini utasikia neno ilahi ya karimu na kuomba rahamani, sio maneno, ni dua, ni kumtaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kukufanya uzingatie, ni kumpa wasia kijana wa kiume ama wa kike, ni yote utayaona rudi kwenye maadili. Mpaka ule mmoja akafika, sinaambia yo ustadhi, imebadilika kwa nini? Mashairi ni part, twaweza kwa kuimba ni haramu, lakini kwa wale wanenao ni haramu kuna mjadala, lakini mashairi waliotunga yale mashairi kama mashairi kama nasi ni turathi yetu, lazima tuihifadhi na si haramu, ni sehemu katika lugha yetu. Ndio alimwambia mume ni moshi wa koko, usipowaka hufuka, sio maneno mazito amwambia binti yule. Yani kuketi bila ya mume, afadhali upate mume ambao almuhimu hata hana chake, lakini jamaa atanangaa kuna gogo fuka pale. Na maneno mazito ya wasia watu si jana zao handosikize sasa hao mando kiwatizie zipuli katika kila nafasi ya nini za na gani sasa na vijana wa mokati tu na saini za mikono, sijui mikono hupekwa iye ikarudishwa iye, saini kila sampuli huelewi, yabomoa utamsadi. Nitasimama hapa, wakati umemalizika kama nilivyowaambia. Insha Allahu taala pale aliponiafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamefaidisha, itakuwa ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila za walimu zetu waliotusomesha, na pale ambapo patakuwa na kasoro, ni mwanadamu, tutasameheana, na mara nyingine saumu wakali yani, na ukawa mkali, na mara nyingine maneno mengine ukutia dhiki kwenye moyo, kabidi ulipuke, lakini wama aradtu illa islah. Ilikuwa tu napenda kufunga darsa yangu kwa kuwashukuru Nyote ambao tumeshirikiana katika kufuatilia darsa na wale walokuja baadhi ya wageni kutoa darsa kama Dr. Mbarak mara nani Dr. nani Baasba ambaye alitufaidisha katika masala ya saumu na wazungumzaji wengine kama kina Sheikh Nizar, Sheikh Muhammad Khatib na maustadhi wa hapa ambao wote ni jambo letu, wale walioko kando wanaotufuatilia katika mitandao na maoni yao na mchango wao. Napenda pia kushukuru timu ya utangazaji yetu ambao imejaribu kufanya bidii kusambaza kwa hali na mali. Wengine wako hapa, wengine wako nje, kama mmoja katika ambao huwa uko hapa mara hii pia amekwenda safari, jana chetu Ahmad Muhammad Abdul Qadir, wana Jafar ambaye ndio mfundi wa mitambo wetu hapa mara hii. Tuko na Ali Athman Khatib ambaye mara nyingi yeye ndio huwa akishughulika na masala ya editing na kurusha katika mitandao. Tuko na wengine wako Mombasa, Mus'ab na chandu yetu Abdul Samad Rudaini. Kuna wengine wako Amerika na huchangia kazi hii hapa kama ndugu yetu ama mwanafunzi wetu Abdallah Kambaa maarufu. Kuna watu wako nje. Napenda kumwoa mmoja mara nyingi huwa kwa sababu ya mamake na wazee wote hutukua dhamana ya gharama za online zote toka Shabani. Mara hii wiki ya kwanza amenitumia pesa, Ustadhi, gharama yote ya kurusha online, ya kununua bundles, ya kulipa ni juu langu. Mwenyezi Mungu amtakabalie, na yeye mwenyewe huwa akifanya kwa niaba ya mamake. Kuna watu wameeta zombo, wameongeza mic, walioongeza simu, wote siwezi kuwataja kwa majina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia na wao ni washiriki katika kusambaza elimu, katika kuelimisha jamii. Na mwisho pia tutapenda kushukuru redio yetu ya Redio Lamu ambao ilikuwa ikizirusha darasa hizi usiku, kila siku wakirusha usiku, wale ambao hawakuweza kuhudhuria walioko majumbani wakinufaika. Na mwisho tuwashukuru walimu zetu, wazazi wetu, na alkhasa katika mwaka hunu muassis wa darasa hii Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikhuna al-Ustadh Sheikh Hussein Ali Baidhuni. Mwenyezi Mungu atamrahamu na Mwenyezi Mungu atamlipa mema. Na tusomeni ma tayasara min al-Qur'ani al-Karim, tuwatunukie wazazi wetu wote waliotangulia katika Darul Akhira, ndugu zetu waliotangulia katika Darul Akhira, kila anayetuhusu leo sote tuatilie nia kwamba hii ni zawadi yao leo tuwapekea katika siku hii ya mwisho, pamoja na hizi thawabu za darasa zetu na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatilie nuru katika kaburi yao insha Allah Ta'ala. Naam, Ustadh Ahmad.